Yangu za tokea asubuhi.
Ah, salama tu.
Hebu jitambulishe kwa Watanzania ambao wanakusikiliza muda kama huu hapa.
Kwa jina mimi naitwa Zaituni Omari, ambaye ni mamake mzazi Dogo Janja.
Nice. Umepata hii taarifa ya kwamba mwanao ameoa na amemuoa Irene Uwoya?
So kupata taarifa tu, aliniambia kabla kwamba anaoa, na mimi nikampa baraka zote.
Wacha. Na ni kwa kipindi gani amekuwa anakuambia kwamba mama nataka nioe sasa?
Alikuwa ananiambia muda mrefu, yani kuanzia mwaka jana, akananiambia tu anajipanga, akiwa tayari atanijulisha. Basi alipokuwa tayari akanijulisha kwamba ameshakuwa tayari na kama kuna uwezekano mimi niende. Sasa yakawa tu mambo yameingiliana, na kwa sababu Madina muamini ndo alomchukua ni kama baba yake, basi nikampa baraka zote, nikawaruhusu tu walimalize hilo sherehe, tutafanya baadaye.
Kama baba yake, eh? Mama huyu mtoto wako huyu Dogo Janja, kabla hajaoa alikutajia mwanamke ambaye anataka kumwoa, yani jina?
Irene Uwoya aliniambia nani, nilikuwa najua kabisa anamuoa nani.
Wacha. Na ukaridhika kabisa kama mama kwamba amuoe tu, kwa sababu watu wengi wanambeza like oh, kawa mtu kama mama yake mkubwa kiumri.
Kabisa. Nimeridhika kwa sababu hata dini yetu ya Kiislamu Mtume Muhammad alioa mwanamke mkubwa, kwa hiyo ile ni kama suna kafanya za Mtume.
Mashallah. Kwa hiyo umri kwako kama mama si kitu.
Sisi yetu inaruhusu kabisa. Kikubwa tu ni maelewano, lakini kwa umri haijalishi.
Wacha bwana, kutokea Ngarenaro, taarifa ya msingi sana kwamba umri haujalishi. Hivi alishawahi kuletwa kwako hata nyumbani kutambulishwa Irene Uwoya?
Alisha kuja naye, lakini Irene akawa kufika nyumbani, ila niliongea naye kwa njia ya simu na anaongea naye mpaka sasa hivi.
Wacha. Kwa hiyo unaongea na mwali wako kabisa fresh tu, anakuita mama.
Mwali wangu nimeongea naye hata asubuhi ya leo nimeongea naye na wajulia hali.
Wacha.
Wameamkaje?
Ehe.
Nimeridhika kabisa. Kwa sababu ni jambo la heri kafanya, na mimi akiwa kama mzazi mmoja ameshaondoka duniani, na mimi pia nikawa nimebaki nimebahatika kumuona mwali wangu, kwa nini sifurahi?
Wacha.
Na kila anachokifanya yeye afanyi yeye kama yeye, lazima kiko nyuma yangu.
Wacha. So unamkaribisha kabisa mwali wako nyumbani sasa?
Namkaribisha mwali wangu nyumbani vizuri kabisa, hamna tatizo.
Umeambia waje nyumbani lini?
Sasa hapo watakapopanga wenyewe kuja kunisalimia watanihabarisha, watakuja.
Imefanyika ndoa fulani hivi watu wanasema ya haraka haraka, japokuwa sio ya mkeka. Sasa tunataka kujua mnafanya lini ya harusi hapa Arusha sasa, harusi kubwa ambayo labda itakuwa ni official, watu waje kutoa hata pongezi, washike hata mkono shemeji yetu, eh?
Sherehe bado hatujapanga mpaka tukae, lakini sherehe itakuwepo.
Okay, kwa hiyo sherehe ipo kabisa rasmi, imepanga hivyo.
Bado hatujakaa kikao, sherehe ipo, tulishapanga tutafanya sherehe.
Unajua, moja kati ya maswali ambayo watu wamekuwa wanajiuliza sana ni kwamba kwa nini labda wewe kama mama sasa, kwa nini hujahudhuria kwenye sherehe ya mtoto wako?
Yaani Madini baba yake, unaelewa, Madini ndo alomchukua. Kama niliweza kumpa mtoto wangu akiwa na umri mdogo, akakaa naye mpaka leo ameshajitambua na maisha yake. Kwa hiyo ndoa ni jambo la heri, yani hauwezi ukawa na wakati kwa sababu nikafanya jambo zuri. Maamuzi yake sio mabaya.
Wacha. Du. Hivi Irene Uwoya kama mkaza mwana sasa, alishawahi kukupa zawadi yoyote unakumbuka hivi kama mama mkwe?
Mwali wangu ameshanipa zawadi mara nyingi tu, lakini sasa hiyo tena sio mambo ya kuweka wazi.
Kweli? Kwa hiyo sio stori za kidakudaku au kutengeneza kiki kama ambavyo watu wanasema?
Sio stori za kiki, ni kweli kaoa na hawezi kuoa bila kuwasiliana na familia yake. Kwa hilo sisi tunaona ni jambo lizuri, tumeridhika kabisa.
Ah, mama yetu bwana, si tutasemaje? Asante kwa muda wako eh.
Haya, na nyie pia.
Dah, siku njema mama yetu, ila du.
Haya, nakutakia kila la heri.